Amma ba'd, tukiwa tumemaliza tangulizi za kitabu Sifat Salati Nabii, leo tunaanza rasmi kwenye maudhui ya kitabu ambao ni namna ya swala, na anwani ya kwanza ameweka mwandishi akasema rahimahullah, istiqbalul Kaaba, kuelekea Al-Kaaba, kuelekea Al-Kaaba. Anasema rahimahullah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha qama ila salati istaqbala al-Ka'bati fil fardhi wan nafl. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaposimama kuswali anaelekea Al-Kaaba kwenye swala za faradhi na swala za sunna, kama ambavyo hilo limepokelewa kwa ijmaa katika vitabu mbalimbali, na katika hilo wameafikiana Waislamu kwamba anayetaka kuswali anaelekea Al-Kaaba, iwe ni swala ya faradhi au swala ya sunna. Wa amara sallallahu alayhi wasallam bidhalika, na Mtume aliamrisha hilo sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameliamrisha suala la kuelekea Al-Kaaba. Faqala lilmusii salati, akamwambia yule bwana ambaye alikuwa akiswali vibaya. Kuna mtu mmoja anaitwa Khallad aliingia msikitini, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa na baadhi ya maswahaba zake akiwa ni mwenye kuwasomesha. Khallad akaingia akaswali. Alipomaliza kuswali akaja kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akamuitikia salamu na akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena kwani wewe hujaswali. Akaenda akaswali tena, akarudi akaambiwa vile vile, rudi kaswali, hujaswali. Kama mara ya tatu akasema, ya Rasulullah, siwezi kufanya zaidi ya hivi, nifundishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha qumta ila salati faasbighi alwudu thumma istaqbil alqiblata fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min thumma qra al-Fatiha, au kama alivyosema thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, mpaka mwisho wa yale aliyomwelekeza. Khalladi ikawa ubatili wa swala yake ni kwa sababu ya kule kuswali haraka haraka na kutokuwa na utulivu katika nguzo. Swala ya mtu ambaye anaswali hana utulivu katika nguzo, swala hiyo ni batili. Kwa mfano wa swala nyingi zinazoswaliwa misikitini katika mwezi wa Ramadhani zaitwa tarawehe, wengi wanaoziswali wanakuwa wanahangaika tu, hawaswali, kwa sababu utakuta imamu anaanza Suratul Fatiha aisoma mbio mbio, akirukuu pia, yani kama wewe unamfuatilia, ukirukuu vile unainama hujafika yeye kainuka, mpaka ukifika kwenye rukui pale hujasoma dua kashasujudu. Swala kama hiyo sio sahihi. Na wala wale wanafanya hivyo alafu wanaswali rakaa nyingi, wanaswali rakaa nyingi. Kwa hiyo hataki kuwachosha waumini, kwa wanaswalisha swala rakaa 23 lakini kwa nusu saa. Hamna swala ya namna hiyo, ni mchezo tu, hamna swala ya namna hiyo. Sasa wale wakaelekeana na wengine, wengine nao wakaswali swala hiyo ya tarawih, lakini wakaiswali kwa kuisoma kisomo cha mbio mbio. Haifai kusoma Qur'ani kisomo cha mbio mbio sana kiasi ambacho mtu hazingatii maana, kama inavyofanywa katika misikiti mingi ya baadhi ya wale wanaosoma msahafu mzima kwenye tarawih. Yani kila rakaa, kila siku moja ya Ramadhani wanapiga juzu moja, alafu imamu anasomesha mbio mbio. Kama mmekubaliana kwamba musome juzuu, basi someni kawaida, si mna uwezo wa kusimama, hamna haja ya kusoma mbio mbio. Lengo la Qur'ani isomwe tuizingatie, sio isomwe mbio mbio turudi tukapumzike. Isomwe tuzingatie. Kwa hiyo haya yanayofanywa katika baadhi ya misikiti katika hasa mwezi wa Ramadhani makosa ya wazi, ila inatakana watu wasimame waswali swala ya usiku.
Sasa kama wataweza kustahimili kwamba isomwe juzu nzima kwa utaratibu unaokubalika, basi yalla watu wasomewe. Lakini kama hawastahimili hilo mpaka usome haraka haraka, soma kidogo. Kwa soma kidogo, soma taratibu kidogo ambacho wataweza kustahimili. Sio wasomee kisomo kirefu, yani kisoke juzu nzima alafu usome mbio mbio. Sio utaratibu wa swala ya tarawih. Lakini makosa yamezoeleka, yamekuwa kama vile ndio swala. Kwa hiyo tunatakana tumche Allah, tusome, tufanyie kazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Khallad, idha qumta ila salati fa asbighi alwudu, unaposimama kuswali tawadha vizuri udhu wako, ufikishe vizuri udhu wako katika viungo. Thumma staqbil alqiblata fakabbir, kisha elekea kibla, sema Allahu akbar. Wakana sallallahu alayhi wasallam fi safari yusalli an-nawafil ala rahilatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kwenye safari akiswali swala za sunna juu ya ngamia wake. Swala za sunna alikuwa akiziswali akiwa juu ya ngamia wake. Wayutiru alaiha, na akiswali witri juu ya ngamia, haithu tawajjahat bihi, popote anapoelekea na yeye, sharqan wa gharba, iwe ni mashariki au magharibi. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari na Muslim, na kadhalika inapatikana kwenye kitabu Irwaul Ghalil kwa nambari 289, 289, kwamba Rasulullah kwenye kipindi kwenye swala za sunna akiwa safarini alikuwa akiswali akiwa juu ya yule mnyama ambaye amempanda kama kipando chake, halafu anaanza swala akiwa kamuelekeza kibla yule mnyama, kisha baada ya hapo hajali atakapogeukia yule mnyama, anaendelea na swala yake mpaka amalize. Wa fi dhalika nazala qauluhu ta'ala, kuhusu swala hilo ndipo imeteremka kauli yake Allah inayosema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mnapoelekea mutapata uso wa Allah jalla jalalu. Wakana ahyanan, na baadhi ya wakati alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha arada an yatatawwa, alikuwa anapotaka kuswali sunna, ala naqatihi, juu ya ngamia wake, istaqbala biha alqibla tafakabbar, anaelekea na yule ngamia kibla, anasema Allahu akbar. Thumma salla haithu wajahahu rikabuhu, kisha anaswali popote ambapo ataelekea naye yule mnyama wake au kile kipando chake. Hadithi hii nayo kaipokea Imam Muslim na al-Imamu Tirmidhi rahimahumullah, al-Imamu Abu Daud na al-Imam Ahmad rahimahumullah ta'ala. Kadhalika wakana idha arada an yusalli al-fariidha wakana yarka'u wa yasjud ala rahilatihi imaan birasihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akirukuu na kusujudu awapo juu ya mnyama wake kwa kuishiria kwa kuinamisha kichwa tu. Wayaj'alu sujuda akhfadha min arruku'i, na sijida yake anakuwa ni mwenye kuinamisha zaidi kichwa kuliko rukui yake. Kwa hiyo unapokuwa umeswali juu ya mnyama huyo au kipando, ukawa hauwezi kurukuu na kusujudu kwa hali ya kawaida, basi kurukuu kwako na kusujudu kwako kutakuwa ni kwa kuinamisha kichwa tu, na kule kuinamisha kichwa kwenye hali ya kusujudu utakiinamisha zaidi, kwenye hali ya kurukuu utakiinamisha kidogo. Hadithi hii nayo ameipokea al-Imamu Abu Daud na Ibn Hibban rahimahumallahu ta'ala, na wameisahisha wanazuoni, miongoni mwao ni Imam Ibn Mulaqin rahimahullahu ta'ala katika Khulasatul Badr al-Munir, na kabla yake Abdul Haqq al-Ishbili katika Ahkam, na kadhalika amesema al-Imamu Ahmad, rawahu Ibn Hani anhu. Hadithi kama hii pia kaipokea Imam Al-Imamu Ahmad rahimahullah, kama ambavyo Ibn Hani ameipokea kutoka kwa Al-Imamu Ahmad rahimahullah katika Masail. Kwa hiyo suala la kwanza tunapotaka kuswali, baada ya kuwa tushatawadha vizuri, tunatakana tuelekee kibla kisha tuswali. Tuelekee kibla kisha tulete takbira ya kuhirimia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule Khallat, idha kumta ila salati fasbighi alwudhu'a thumma istaqbil alqiblata fakabbir, kisha elekea kibla, na ukishaelekea kibla sema Allahu akbar. Maana yake hakuna maneno yoyote kabla ya Allahu akbar yanayoitangulia Allahu akbar. Na hiyo ndio, hivyo ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hakuwa na maneno yoyote yenye kuitangulia Allahu akbar katika swala. Na yale yote yanayofanywa ni katika istihsanati za baadhi ya ulama, na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi na ndiyo muongozo bora kuliko miongozo yote. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.